Walking by the road, kitu inanisukuma niende tu kwa barabara. So najipata nimeacha ile lane ya pedestrian, naenda naingia kwa lami.
Unataka kuingia kwa lami tu kama maana
So first nikadhani I'm thinking a lot. So maybe because of that ndo inafanya na lose concentration na focus. So the next time nikasikia like some external force imenipush hadi kwa barabara. Unakumbuka hii alama? Ile siku Omosha akikuja akitaka akileta vita aliniumiza kidogo.
Akileta vita nakumbuka.
So I thought it was just a scratch. So by then siku juu niliona tu itakauka. So after some time ikaanza kuuma. Like I was feeling the pain, inauma, inauma, inauma. Then at a times nasikia vitu zina like kuna madudu zinatembea within me around this place and inauma. So I tried going to the hospital and
Hospitali hawezi saidika. Let me just tell you, hawezi saidika.
they was just saying I'm okay. Yeah.
Maana hiyo wakati akikuja ile panga ingekuangukia. Hivyo ndio ungekuwa unasikia mwili wote na ungeoza hivyo hivyo tu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Elvis. In gatiyo nitie. Ah, ineni dong. Elvis. Elvis, karibu, karibu. Karibu.
Bwana nitima ngoka.
Wan kode bed abeda piny. Bed abeda.
What is going on?
Wan sawa, bed piny, bed piny. Bed abeda piny. Bed piny, bed piny.
No, no, you can't tell me to sit down.
Bed piny. Just sit down, just sit down, bro. Just sit down.
Hmm?
Wabiro kae gi pastor, wan gi pastor.
Hmm?
Bed abeda piny.
Bed piny wan gi
Bed piny, bed abeda piny. Bed piny.
Kaa chini, kaa chini.
Okay.
Bed, bed, bed.
Kaa chini. Uko aje bwana?
Iko sawa. Wantie kae wayweyo familia.
Umekujaje huku?
Kwani umejua tuko hapa? Umejua tuko hapa?
Ing'e nade non ka? Hujui tuko hapa, umejuaje tuko hapa?
Unafanya nini?
Wan gi daktari.
Nwabiro ir daktari.
Tuko na daktari hapa.
Yes, Elvis.
Yes, daktari.
Mambo.
I'm good.
Najua umeshinda umefika aje hapa.
Yeah.
Mimi nimekuleta.
Before you continue, kuna kitu ningependa nikuambie.
Yes. Naweza endelea, niambie.
Since last time I've not been okay.
I see, nimeona. Ndio maana nimekuleta hapa. Juu naona hata bado uko na kinyongo na mwenzako. Bado namuona ni kama adui. Tangu akupe ile alama ambayo inakukosesha amani. Naona inakukosesha amani. Si ndio?
So ninaweza kuambia shida zangu zingine ama?
Yeah. Niambie, niambie.
Okay.
Ndio maana nimekuleta hapa angalau ujieleze.
Oh, kwanza sikuwa natarajia, sikuwa najua naenda wapi. Nilitoka kwa nyumba leo asubuhi kitu saa 3:30 ya asubuhi. So nikaenda okay. So niliamka saa 3:30 ya asubuhi, nikaenda kwa hoteli fulani hapo kunywa chai in a nearby center where I live. Yeah, so from there I received a call, a new number. So when I picked the call, nikasikia tu mtu anacheka, kinda. Someone is laughing, like laughing at me. Nikajaribu kuulizia, who is this? So there was no clear response.
Kidogo nikaanza kusikia kichwa inauma. That is today. Kichwa inauma kinda. So nikaamka, nikatoka hapo, nikaanza kutembea. Nikatembea, nikatembea through the road, nikafika kwa garage fulani. Nikapatana na I don't know whether he was a mechanic, but alikuwa hapo. Akaanza kuniongelesha, ananiambia like ananijua, but mi simjui, sijai muona from birth, since birth. So everything was just confusing today. So nikatoka hapo, nika cross barabara, there was a river on the other side. Nika cross barabara, nikateremka na hiyo mteremko, nikafika. Nikaona kuna a lot of birds crying, a lot of birds, na haziogopi, narusha mawe ziko tu hapo. Like zinalia tu. So from there nikajua there is something wrong, because that was not the first sign. Yeah, of late I've been having these nightmares, bad dreams. So nikasema something is wrong. So nikateka U-turn, nikarudi tena kwa barabara. So fika hapo kwa barabara, I was just walking by the road. Kitu inanisukuma niende tu kwa barabara. So najipata nimeacha ile lane ya pedestrian, naenda naingia kwa lami.
Unataka kuingia kwa lami tu kawaida.
So first nikadhani I'm thinking a lot.
Maana
So maybe because of that ndo inafanya na lose concentration na focus. So the next time nikasikia like some external force imenipush hadi kwa barabara.
So wanajaribu kukutumia wewe. Naona.
So from there karibu nigongwe na gari. Yeah? Hadi watu wakakuja hapo wakasema, like they were like, "Am I okay?" So kutoka hapo I was still confused. Nikatembea tu, then inafika hapa, then naona Omosh, naona Odhiambo. And apart from that, that is today. So I'm even surprised how all you guys are here. I don't know. I don't understand the chemistry.
Yaani mimi nimewaleta hapa kwa ajili ya kuhakikisha nimemalizia ile kazi ambayo nilikuwa nayo. Maana naona yule ango yenu yule bado yuko na vita fulani na nyinyi. Hata kutaka kujigongesha kwa gari ni yeye anafanya. Maana sasa aliona wewe ndio uko mbali peke yako, so ametaka kukuattack while you are alone. But nimedeal na yeye, ndio maana ulikuwa unaona nguvu zinashindana, ni kama unaenda ni kama unarudi. So imekuwa ni nguvu yangu na yake. Maana as we speak now amekuwa kwa mganga na wametuma mpaka ndege, amekuja akaanguka hapa hivi, ndege ameanguka hapa hivi
Okay.
kwa ile harakati. So wakajua huku kumeumana.
Wait. Nikiteremka kwa hiyo mto kulikuwa na ndege mingi
Yes, walikuwa wanalia,
walikuwa wanalia and they were not scared of me.
they were just trying to confuse you. Ungeendelea kuenda kwa hao ndege, kuna jambo lingetendeka ambalo si zuri, ila mimi nilikuconvert nikakupa mwelekeo ili ufike hapa, maana ningekuacha huko ungetumika kama chombo cha kusambaratisha familia sasa. Maana ukiwa peke yako itakuwa ni ngumu kujidefend than mkiwa kama familia. So as we speak now, nimemshinda nguvu na ametoroka, hata yuko huko kwa huyo mganga wake, ametoroka na naenda kumpiga wazimu wa mwaka mmoja. Ndio maana umetaka kujigongesha kwa gari. Hayo mambo umekuwa ukipitia yote ni yeye anafanya, so amejua hapo ni kugumu kwa ule mwenzako, so anataka kukutumia wewe.
But the last time you
Maana wewe ndio mdogo sasa, naona naweza kutumia wewe mdogo kama ngazi. Lakini nikiwa hapa hivi, I'm telling you, hakuna kitu inaenda kufanyika. As long as umefika hapa. Nimemshinda. I have won.
Na what about the bad dreams and nightmares?
Zote zinaenda kuisha, maana hata huyo mwenzako huyo amekuwa na ndoto pia. Babako amekuwa akimkujia.
Omosh.
Of course.
Omosh namuonanga kwa ndoto.
Hizo ni ndoto najaribu kuwa confused. Na ametumika na ndoto mara kadhaa. Mpaka mamako anamkujia kwa ndoto pia.
And before I forget, unakumbuka hii alama? Ile siku Omosh akikuja akitaka akileta vita, aliniumiza kidogo.
Akileta vita nakumbuka.
So I thought it was just a scratch. So by then siku juu niliona tu itakauka. So after some time ikaanza kuuma. Like I was feeling the pain, inauma, inauma, inauma. Then at a times nasikia vitu zina like kuna madudu zinatembea within me around this place and inauma. So I tried going to the hospital and
Hospitali hawezi saidika. Let me just tell you.
they was just saying I'm okay.
Hawezi saidika.
Yeah.
Maana hiyo wakati akikuja ile panga ingekuangukia. Hivyo ndio ungekuwa unasikia mwili wote na ungeoza hivyo hivyo tu. Venye unasikia hiyo wakati tu hivyo venye unasikia ni kama vitu zinatembea. Now the thing was atumie ile panga aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa imewekwa dawa zao. Akate. Ule angekatwa ni hivyo. Ukikatwa wewe ni hivyo. Ungekuwa unasikia ni kama dudu zinatembea kwa mwili na hivyo ndio unaoza. Ukienda hospitali hakuna ugonjwa. Ila ukirudi nyumbani unaoza. Mwishowe mngesikia ilikuwa ni kansa. Na ilipatikana ikiwa stage fulani ambayo haiwezi tibika. But sio kansa. Ni zile vitu ambazo alikuwa amepewa. So ni heri hivyo ilikuwa tu kati kidogo, then mimi nilikuwa hapo. So hizo vitu zinajaribu kuamka, zinapata kuna nguvu ambayo sio ya kawaida. Zinakufa. Zinajaribu, zinakufa. Ndio maana ina yako mbioni pia. Anajaribu kukutumia sasa wewe kuamsha vile vita vyake
Sasa
ambayo imekuwa ni ngumu.
Elvis na daktari, sisi kitu tunataka ufanye ni tunataka tu tuambie ni nini ukifanya huu mtu hawezi fanya hizi.
Of course naenda kuweka tu kwa maombi hapa na mambo kadhaa hapa hivi kama familia, kuweka kitu kimoja, muwe na ile bond ambayo mtu hawezi vunja. Unaelewa? After that, I don't think kuna mtu anaenda kumess na nyinyi. I'm telling you. Yes. Kama familia tu.
Sawa.
Naenda kufanya mambo kidogo tu hapa hivi.
Itatusaidia.
Then kuna mengine nitafanya kama mshaenda, nitatuma tu mambo yangu kwa familia and then mfanye venye niliwaambia. Ule mti msiuache, mwende mfanye venye niliwaelekeza.
Mti gani?
Kuna mti kwa geti ya Omosh. I think venye ilikuwa huko niliguzia tu. Kuna mti ukiingia hivi kwa mkono wa kulia umekatwa.
Oh.
Umekatwa ni kisiki tu hivi. Kuna majani kama ya muhogo hivi. Mnatoa majani I think ni matatu hivi, matatu manne hivi.
Mna nini?
Yaani kijiti kimoja hivi alafu kinatoa majani kama muhogo. Si unajua muhogo venye? Ya, alafu majani yake si green kama muhogo vile.
Najua.
Inakaa dal dal hivi kama imeboeka boeka hivi. So huo mti huo haukupandwa hapo kwa nia mzuri.
Okay.
Ilikuwa ile mizizi ikifika kwa nyumba ingeanza katika moja baada ya mwingine.
So inatakikana
The more inaingia the more mnamalizika kama familia.
inataka tukate hiyo.
Sio kukata, kung'oa.
Oh, tung'oe hiyo.
Na sio kung'oa tu, muuchome. Okay?
Hii mambo ifanyike lini?
Kisha choma hiyo jivu yote, enda mtupe majini, iende na maji. Hayo mambo itakuwa imeenda na maji.
Okay.
Then before hapo nilikuwa nimewaelezea venye watafanya kwanza. Usiku, ile siku mkitoka hapa, yani mkifika usiku saa 2 saa 3 hapo hivyo, Kuna vitu nimemwambia atafanya, kwanza nyunyize, tawaelezea. Then kesho yake before saa 3 huo mtu inafaa ukue ushaenda na maji. Jivu yake inafaa ikuwe ushaenda na maji kabla jua halijakuwa kali. Sawa?
Ndio daktari.
Yes. So hiyo mambo imekuwa ikikufanyikia, usijali, everything is going to be okay. Na venye nilisema kila mtu hapa anaenda kupata kazi. Ile kazi ulikuwa unatamania kuipata hiyo hiyo unaenda kuipata. Unasikia?
Amen.
Kila kitu inaenda kuwa sawa na vita vinaenda kumrudia yeye yule anayewapiga vita. Naenda kudeal na yeye venye nafaa. Naenda kumuonyesha kivumbi ambacho hajawahi kipata.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio daktari.
Na usikubali kivyovyote vile akuconvince. Sawa?
Sawa sawa.
Mambo na kuokota pesa anything nishaambia hawa venye mtafanya. Sawa? Mtamwambia pia na yeye akuwe aware mambo na pesa na nini. Yeah. So that he asikuwe trapped. Okay?
And what will you do to him? Like, you last time you helped my brother. Yeah, he was crazy. He's now okay. Omosh was worse than this. An alcoholic.
It's now okay.
He's now okay. But I was okay. But I was also to encounter some those bad spirits. So ulitusaidia, tulikuwa sawa. But unaona, after that, after each time, I've been having these late bad dreams na a lot in my mind, and I see things. Na umesema all this, mtu anazifanya ni this one my uncle.
Your angle.
So what are you going to do about that? Juu ni kama if you don't get rid of him, these things will still continue.
Ndio maana niko hapa kwa ajili yenu. Huyo ango yenu nishasema anaenda kuwa wazimu kwa mwaka mmoja. Just for discipline. Siguzi familia yake, yeye peke yake. Anaenda kuwa wazimu kwa mwaka mmoja.
Na yeye anafanya hizi vitu peke yake.
Ako na mganga wake. Ni wivu tu, ako na wivu tu fulani. Wanadanganyana huyo mganga wake, naenda kudeal naye. Sawa?
Ndio daktari.
Isiwapee tisho. Kujeni hapa nyinyi wote.
Odhiambo.
Hapo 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 hapo.
Mang'eny.
Intie maber.
Antie maber, idhi nade?
Ang'o matimore?
Naomba shikaneni mikono.
Odhiambo, aseneno shida of late.
You make a circle.
Ang' napimni bang'e.
Hivi kila mmoja anajua kuomba hapa?
Ndio.
Kwa dakika kama 5 hivi. Dakika kila mtu ombee mwenzako, ombee mwenzako, ombee mwenzako. Kwa dakika kama 5 hivi.
Na moyo.
Aidha kimwamwa ama unaweza omba tu na sauti. Ombee mwenzako.
Okay.
Yes, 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 yes.
Thank you, God, for this far you've brought this family. Thank you very much. Thank you for bringing my brother Ujay back. Thank you for bringing my brother Omosh right to his senses. Thank you for letting us and connecting us with Dr. Murunga. I really appreciate. I pray that you help us and all the bad evils that are following this family and make us a good family again and to be strong as the four brothers.
Omba, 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 omba. Omba. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe.
Weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta usiotingika. Yes. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. I need that circle to be strong. Need that circle to be strong. Strong, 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 strong. Sitaki mtu mwepesi hapo. Sitaki mtu mwepesi hapo. Kila mtu akuwe na imani nzito. Tunajenga ukuta, tunajenga ukuta. Ombea hiyo familia, ombea familia, ombea familia. Umoja udumu. Yes. Tunajenga ukuta. Tunabomoa zote zile za mbovu shetani. Tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Yes. Tunajenga, tunajenga upya. Tunajenga. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Yes. Sitaki mnyonge hapo. Sawa?
Yes.
Tunang'oa yote. Tunang'oa yote. Na kupanda yaliyo yetu. Yes. Shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Shh. Don't break that chain. Shikana mkono. Shikana mkono, shikana mkono. Yes. Kila mtu nasema amen.